Decisions.
As the festivities begin, elderly people from Banana and Karuri have come together, focused on their regular exercise and wellness activities aimed at keeping fit and fighting loneliness. The seniors say these sessions have helped improve their physical and mental well-being while also creating a sense of unity and belonging among members of the community. They are now calling on the government to increase stipends for the elderly and ensure timely release of the funds, noting that prompt disbursement would go a long way in improving efficiency and meeting their daily needs. Members of Parliament have also been urged to fully consider and implement Article 57 of the Constitution, which provides for the rights, dignity and social protection of older persons. At the same time, well-wishers, community leaders and other sponsors have been encouraged to chip in and support the elderly.
Kubwa si nzuri, tukiomba tutaombea hii serikali yetu.
Tolewe charges zingine kwa mahospitali. Mambo ingine kama ni ya insurance cover iwe free kwa hawa wakongwe. Hawafanyi kazi, wengine hakuwa na mapato, walisomesha watoto, hawana chochote. Magonjwa ndio haya, ukifika miaka 70 ujue umefika mwaka wa kunywa dawa, na dawa zingine are very expensive. Kwa hivyo charges zingine kwa hospitali tuondolewe.
Kila mtu alikuwa akikaa kipekee, lakini tulipokuja hapa tunasaidiana kimawazo, tunasaidiana kwa maongezi, na tena tukija hapa tunafanya mazoezi ambayo yanaweka misuli, inatupa nguvu na yatufanyia vizuri.